Naam, na tumeshaingia katika eneo hili la KASSA ZOO na tumekutana na mwenyeji katika eneo hili, na brother mwenyewe ni huyu hapa ambaye tutatembea naye katika maeneo mbalimbali. Brother, mambo vipi bwana?
Safi bro, karibu sana.
Asante sana. Sasa huyu ndo atatuongoza katika kila sehemu na katika kila sehemu ambapo mnyama anapatikana, atatueleza sifa zake na behavior ambazo anaishi katika maeneo haya.
Ndio.
Basi karibu sana, tuongozane pamoja. Tunaanzia hivi vibanda
Tunaanzia huko.
tuna
Tunaanzia huko.
ya
Tutafanya selection ya wanyama ambao mtataka tuwaongelee. Tuna mamba, tuna fisi, tuna simba, then section ya nyoka.
nyoka kama wote tunapita.
Pale kuna aina nyingi. Alafu tuna wanyama hao kama kobe, nyani, tumbili. Na kumaliza na baadhi ya ndege ndege kama kasuku na wakorongo wanaokaa nje, kuna pofu na batabukini. Alafu nje ya fence sasa ndio tuna twiga. Sasa karibuni ya, tutaanza na wanyama ambao wapo kwenye mabanda huku ndani na upande huu wa ndani na mabanda yetu ya awali haya ya mwanzo mwanzo tunakuwa na mamba.
Okay. Okay, huku ndani huku. Okay.
Kwa hapa tutaona mamba, tutaona wanyama wengine kama fisi, simba, alafu tuje tuone section ya nyoka ambayo ina comprise aina nyingi sana za nyoka wakiwemo cobras na mambas tofauti tofauti.
Okay.
Baada ya hapo tutaenda kwenye kobe, nyani, tumbili na baadhi ya ndege. Alafu tuna wanyama ambao watakuwa nje kwa ajili ya picha na kadhalika kama pofu, batabukini.
Okay.
Na kwa upande wa nje kule kwenye sehemu za kuendeshea farasi na ngamia tutakuwa na twiga pia kwa ajili ya kupiga picha na pundamilia na farasi na hao ngamia pia.
Okay. Okay, sawa. Na hawa mamba hapa ndani ina maana tutawaona kwa nje?
Ya, no, ni hivi hivi kama tunavyoweza kuwaona.
Yeah, kama tunavyoona
Kitu pekee kinachotuzuia hapa ni wavu.
ni wavu, lakini wanaonekana vizuri kabisa.
Ya wanaonekana very open, wazima wote.
Ni wazima?
Tuna mamba sita kiujumla wote.
Okay, sawa. Hapo ndo bwawa lao
Ilo bwawa kwa ajili ya maji kwa ajili ya kujipoozea, kwa ajili ya mating wenyewe na wanatoka wenyewe.
wanaendaga wenyewe. Okay. Labda ni unaweza ukaeleza kwa udogo kuhusiana na hao mamba hapa.
Mamba. Sawa. Kiufupi, mamba ni viumbe ambao tunawaita ni aquatic creatures, lakini pia ni carnivores ambao wanapatikana kwenye jamii ya reptilia, reptiles. Reptiles ni jamii ya viumbe ambao wanakuwa na damu baridi, viumbe ambao wanataga, hawazai, lakini pia hawalei watoto wala hawanyonyeshi. Na viumbe hao wote wa kwenye kundi hili husika wanakuwa na damu za baridi ambazo zinawafanya wao kuwa na ability ndogo ya kuperform mmeng'enyo, yani digestion process. Na digestion process yao ina depend kwenye joto au jua linalopatikana kwa siku, na ndio maana viumbe hawa reptiles wote wanapenda sana kufanya basking. Wanapo bask chini ya jua, lile joto wanalolipata linaenda ku act as a catalyst kwa ajili ya kusupport digestion, na ndio maana kwa kipindi cha kiangazi unakuta reptiles wengi wana perform digestion very easily kwa sababu jua ni kali, joto pia linakuwa la kiwango cha juu. Kwa kipindi cha masika digestion inakuwa very low.
Okay.
Yeah,
Okay, sawa. Kwa mfano kama sasa hivi tunaona ni muda wa jua limewaka, lakini pia tunamuona wameachama karibia wengi.
ndio, ndio.
Labda ni inaashiria nini hivi?
Hii kwa chama kwa mamba hivyo inatokea mara nyingi wakati wanapokuwa wanafanya basking. Mamba anapofanya basking, anapochemka kupitiliza, ni aki overheat kwenye mwili wake, anahitaji kufanya thermoregulation, yani regulation of body temperature. Sasa kiurahisi zaidi wanafanya thermoregulation kwa kuingia kwenye maji kama hivyo, kujipooza, kufanya total cooling of the body.
Okay.
Lakini before that, kama maji hayapo karibu au kama hajisikii kwenda kwenye maji, wanaachama kwanza hivyo kuruhusu thermoregulation. Lakini pia akiachama hivyo, unaweza ukaona kuna features mpya, uweze ukaona ndani ya koromeo, unaweza ukaona pameziba pale, hakuna position ya ulimi, kwa ni viumbe ambao wana lack ulimi.
Yeah.
Lakini pia ukiwatizama vizuri ni viumbe ambao wanakuwa na aina moja ya meno, tunaziita canines kabisa, ni viumbe ambao hawana ulimi.
Ni kwamba hawana ulimi kabisa.
Lakini hiyo layer iliyoziba hapo kwenye koromeo ili tusiweze kuona ndani, hiyo tunaita gular sac ama gular pocket. Kazi kubwa ya hiyo ni kuruhusu thermoregulation kufanyika kiurahisi zaidi, lakini pia ni protective measure. Wanavyoachama hivyo, unaweza ukaona mamba mchana ni nocturnal, haoni vizuri na anakuwa inactive mchana. Unaweza ukaona amesinzia kabisa, kafumba macho. So kiumbe hatarishi kinaweza kikaingia kikaenda kikamdhuru. Kwa hiyo hiyo ni kama protective measure kwao. Tuna diurnals na nocturnal.
Okay.
Hawa sasa wenyewe ni nocturnals.
Nocturnal ambao ndo usiku
Usiku wanakuwa more active, wanakuwa na proper vision pia usiku kuliko mchana.
kuliko mchana.
Yeah.
Kwa hata sasa hivi kutuona wanatuona vizuri ama?
Tunaona wanasinzia sasa hivi, hawatuoni vizuri. Muda mwingi unakuta wanasinzia sinzia.
Okay. Labda tunaweza tukaangalia sehemu nyingine pale, tumeona kuna, labda tutembee tuone, kuna mamba wengine wamekuja kupumzika hapa.
Yeah. Kuna mamba wawili wa. Hawa wamepumzika ndani.
Okay.
Humu ndani tuna dume na tuna jike.
Hapa wawili. Sasa kwa nini labda mmewatenganisha? Huyu yupo huku, wale wapo kule.
Wale wako kule. Wale kule wengi ukiwaangalia body sizes zao ni ndogo, variation ya age pia ni ndogo kwa hao. Hawa kidogo maumbile yao ni makubwa, that means umri zao ni kubwa.
Okay.
For example, yule ambaye ametulia, ambaye hajatembea yule ana 28 years old. Sasa yeah, 28 years old kwa mamba ukisikia unaweza kufikiri ni mamba mkubwa, lakini reptiles ni viumbe ambao chance of survival duniani ni kubwa, maana hawawi affected by any type of disease.
20 years.
Sasa kwa mamba kama huyo akiwa na 28 bado ni juvenile, ni kadogo.
Okay.
That mdogo 28 years bado anakuwa, bado yupo kwenye growth.
Yaani ni bado ndo mdogo hapo.
Kuna mamba kama kina Gustavo wale ni more than 100 years.
Okay.
Mamba maximum anapaswa aishi mpaka 150 years.
Okay.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa umri huu bado anaonekana ni mdogo.
Bado ni kijana huyo, bado yupo kwenye growth.
Labda kwa miaka ambayo estimation ya miaka labda unaishi mpaka miaka mingapi?
70 to 150. Kama mazingira ni rafiki, anaweza kukaa miaka 70 hadi 150. Watu wengi wanashindwa kufanya approximation, lakini tuna mamba ambao wanafugwa in captivities wanafika miaka 100, miaka 110, miaka 90 and etc.
Okay. Okay. Na hapa tunaona ndo sehemu yao ambao wanakuja kupumzika.
Bwawa lao la maji hilo.
Okay. Kwa hiyo waki sasa labda nina swali moja ambalo natamani kukuuliza.
Ndio.
Maji yakipata moto sana hawaathiriki labda na
No, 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 no. Maji hata yakichemka vipi yenyewe hayawaathiri. Ya, alafu reptile as long as damu zao ni za baridi, wanafurahia ile hotness. Kuanzia hotness ya jua, maji yakichemka kwao haiwasumbui kabisa. Na ukiachana na hivyo vyote, viumbe hawa ngozi zao hazina vinyoleo.
Okay.
Kwa hiyo ngozi zao hazifanyi gaseous exchange.
Okay.
Kwa hiyo hata kama anaota jua hatochemka kama sisi tunavyochemka within 10 to 30 minutes. Yeye mpaka anachemka kabisa ni amekaa hapo kwenye jua more than 4 hours.
Okay. Okay.
Joto limemkamata vizuri.
Okay, sawa sawa. Na tumemaliza katika upande wa mamba.
Mamba ya.